Bwana Yesu Kristo asifiwe, watumishi wa Mungu. Mungu awabariki sana. Takwenda kuomba ili niendelee. Baba, katika jina la Yesu nasema asante Mungu, umenipa kibali siku ya leo, usiku wa leo, e Mungu. Nakushukuru Roho Mtakatifu kwa majira haya ambayo umenipa kupeleka injili kwa ajili ya utukufu wako, e Mungu. Ninasogea tena miguuni pako Bwana nikiomba toba na rehema kwa ajili yangu na kwa ajili ya kila msikilizaji ambaye ananifuatilia ndani ya nchi na nje ya nchi, e Bwana. Ninaita damu yako Yesu ikamtakase kila mmoja. Baba, ninakukaribisha Roho Mtakatifu ukaniongoze nini cha kusema, e Bwana. Niseme sawasawa na mapenzi yako, nisinene kwa akili zangu wala kwa ufahamu wangu. Ninatiisha akili zangu na ufahamu wangu. Ninakukaribisha Roho Mtakatifu ukanitumie jinsi upendavyo. Karibu Yesu, ukaseme na mtumishi wako. Naomba ukafungue ufahamu wa rohoni, macho ya rohoni na masikio ya rohoni apate kuelewa. Maana umesema unalituma neno lako lipate kutoka katika maangamizi. Naomba Yesu ukaliachilie neno hili la uzima, likamtoe kila nafsi ikatoke katika maangamizi. Ninakukaribisha Roho Mtakatifu na nguvu zako. Naomba Yesu ukajifunue sawasawa na mapenzi yako, e Bwana. Nisinene kwa akili zangu, bali nene kwa uweza wako, e Mungu. Naalika uwepo wako na nguvu zako. Ninawafunga maajenti na mawakala wa kuzimu wa mitandaoni. Ninawafunga roho zote chafu kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo. Naalika uweza na nguvu za Roho Mtakatifu zikashuke sahi, e Bwana. Karibu Yesu, nitumie sawasawa na mapenzi yako, e Bwana. Ninaomba nikiamini katika jina la Yesu. Amen. Amina, amina, mteule wa Mungu. Ninamshukuru Mungu amenipa neema na kibali tena kuwepo nyumbani mwa Bwana kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Karibu wewe unaifuatilia. Mungu akubariki sana. Tunaenda kwenye somo. Somo letu la leo kwa msaada wa Mungu anasema turejeshe vitu ambavyo vimetekwa na adui. Turejeshe uteka wetu. Haleluya. Turejeshe nafasi zetu. Haleluya. Kwa hiyo somo letu la leo nasema urejesho, yani rudisha. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuna vitu ambavyo adui, somo letu linaitwa rudisha. Haleluya. Rudisha. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nitakwenda kusoma katika kitabu cha Isaya sura ya 42 mstari wa 22. Nitakusomea katika jina la Yesu Kristo kabla sijaendelea. Anasema hivi: lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wamekuwa mateka, wala hapana asemaye nini? Rudisha. Haleluya. Kwa hiyo leo kuna watu wengi sana wametekwa, nafsi za watu zimetekwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndio maana leo katika hizi siku za mwisho, kwa sababu nafsi ziko mateka, tunawahubiria watu injili, tunawaambia watu ukweli, watu wanaikataa kweli. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa nini? Wako mateka, watu hawaelewi, watu wanaendelea kutumia makorokoro, labda mapambo. Mfano, tumehubiri kwa habari ya mapambo, tumewaambia watu sana waache, abaki katika sura au maji ambao unampendeza Mungu. Haleluya. Lakini leo watu hawaelewi kwa sababu wako gerezani, wametekwa. Haleluya. Lakini leo kuna watu ndoa zao zimetekwa, kuna watu afya zao zimetekwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo kama afya yako imetekwa, ina maana mpaka utoke kwenye ile gereza ulofungiwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wengine wamenyimwa ibada, tunaona kabisa wamenyimwa na shetani kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa nini? Unashangaa mtu anatamani kusoma neno, anatamani kuomba, anatamani kumtafuta Mungu, lakini ile kiu na shauku imeondolewa. Kiu na shauku vikiondolewa, ndugu yangu, kusoma neno au kuomba ni kazi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa nini? Wengine wametekwa na vinyongo, amekaa na kinyongo, anashindwa, yani kinyongo kimemfungia asifanye ibada na Mungu aliye hai. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu nataka ujifunze leo kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Wewe uliyefanywa mateka, nasema ukarejeshwe sasa katika jina la Yesu Kristo. Ukafunguliwe. Nasema tunaona kabisa hapa Mungu anatuambia, Bwana, tunaona kabisa hapa anasema hivi, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Lakini ukianzia hapa mstari wa 21 anasema hivi, Bwana akapendezwa kwa ajili ya haki yake kuitukuza sheria yake na kuiazimisha. Ukija mstari wa 22 anakuambia hivi, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa.
Yaani ameibiwa, kitendo cha kuibiwa ametolewa kwenye ile nafasi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Jamani, mfano umeweka kalamu, kalamu ikiibiwa inaondolewa kwenye ile nafasi. Kwa mfano, naweka kalamu yangu hapa mezani, mtu akija akiiba, sio kama anaiba anaweza, ataiba, ataitoa, anapeleka mahali pengine. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ina maana ameondolewa kwenye nafasi yule mtu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kitendo cha mwanadamu kutolewa kwenye nafasi ambayo Mungu au umeitwa katika kusudi fulani, Mungu alikuumba akakuleta hapa duniani kwa ajili ya kusudi fulani. Kitendo cha wewe kutolewa kwenye ile nafasi ya lile kusudi, kuto kulitumikia lile kusudi la Mungu, ukafanywa mateka, unasababisha hasara kubwa sana katika ufalme wa Mungu. Kwa nini? Uko mateka, kuna baadhi ya vitu ambavyo Mungu alikusudia uvifanye, lakini utashindwa kuvifanya kwa sababu upo gerezani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo leo tunataka tuseme watu warejeshwe, warudishwe, urudishwe kwa jina la Yesu. Nafasi yako kama ni kazini ni wapi, irejeshwe kwa jina la Yesu. Nafasi yako katika kumtafuta Mungu, katika kumcha Mungu, urudi katika ile hali. Unashangaa mtu anakuambia nilikuwa naomba sana, nilikuwa nasoma neno sana. Leo kwa nini hausomi neno sana? Leo kwa nini hauombi sana? Ina maana umeondolewa katika nafasi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Umeondolewa katika ile nafasi ya uombaji, uko mateka, uko gerezani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nisikie mteule wa Mungu, Mungu aliye hai anatuambia kwamba watu hao walioibiwa na kutekwa hapana asemaye RUDISHA. Na mimi nakuambia kwa jina la Yesu Kristo, urejeshwe sasa katika jina la Yesu Kristo. Urejeshwe katika nafasi ya kumcha Bwana. Watu leo wameibiwa, wamefanywa mateka, wanamchukulia Mungu ni wa kawaida kawaida, wanaona dhambi ni za kawaida. Kwa nini? Wapo gerezani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Uko gerezani, ndio maana unaona uzinzi, unaenda unafanya uzinzi, unaona ni kawaida. Unaenda unasema uongo, unaona ni kawaida. Unaenda unafanya fitina, unaona ni kawaida. Unaenda unafanya uzushi, unaona ni kawaida. Unaenda unafanya dhambi, unavaa mapambo, unaona ni kawaida. Unafanya yani vitu ambavyo havimpendezi Mungu, unaona ni kawaida. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa nini? Umefanywa mateka, umeondolewa kwenye ile nafasi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Umeondolewa kwenye ile nafasi ambayo Mungu alikuwa amekusudia uwepo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo watu wengi sana leo wamechukuliwa mateka. Na nani aliyechukua mateka? Shetani amekufunga kwenye gereza fulani. Ndio maana unazunguka huko pale pale. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Unaweza ukasema nasema nini? Wacha tukafungue Matendo 28 mstari wa 26. Takusomea kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Chukua Biblia yako hapo, fungua. Matendo 28 mstari wa 26 inasema hivi. Anasema hivi. Akisema, enenda kwa watu hawa ukawaambie, kusikia mtasikia wala hamtafahamu. Kusikia, tutakwambia leo ndugu yangu, labda 1, 2, 3 akimpendezi Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tutakwambia habari ya ziki kuu. Ni kweli utatusikia tunakuhubiria. Tutakwambia habari ya ujio wa Kristo. Unaona eh? Kusikia mtasikia lakini hamtafahamu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa nini? Ufahamu umefungwa, ndio maana mtu hafahamu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Leo utamwambia mtu aache kitu fulani akimpendezi Mungu au atoke kwenye madhabahu za giza. Nimekwisha kuambia jamani, katika hizi siku za mwisho, mfano kuna manabii leo watatabiri na vitu vitatokea, lakini hao manabii si manabii wa Mungu. Pamoja na kuwa wametabiri vitu vimetokea. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ukiangalia kuna somo nilifundisha linasema, kuna kipindi huwa nacho kinaitwa Ifahamu Kweli na Kweli Itakuweka Huru. Nimefundisha hicho kipengele YouTube. Tena kumbuka wakati nafundisha utaona kuna miti miti kwa nyuma ukifuatilia hilo somo. Niliandika kichwa cha somo nasema, je, nabii anaweza katabiri na akawa ni nabii wa Mungu au wa shetani? Ina maana nimeandika pale, je, nabii akitabiri huyo ni nabii wa Mungu? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Jambo likatokea. Tunaona kabisa siku za mwisho shetani ameruhusiwa hata kushusha moto kutoka mbinguni. Soma kitabu cha Ufunuo sura ya 13 kuanzia mstari wa 11. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo leo watu wengi wakiona nabii ametabiri kitu kikatokea, wanajua huyu ndio Wa Mungu. Nakwambia katika hizi siku za mwisho, anaposema watadanganyika yamkini hata walio wateule, Mathayo 24:24. It means kwamba kuna watu ambao watakuwa hawamchi Bwana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini wanalitaja jina la Bwana. Haleluya. Sio wote wanaoita Bwana Bwana wataulisi ufalme wa Mungu, na sio wote ni watumishi wa Mungu. Kwa hiyo leo utaona kuna mamitume, kuna manabii, kuna watakutabiria kitu kitatokea, au watakutajia kitu kweli unapitia hiyo situation, unapitia hiyo hali. Leo watu wengi hawatamani kujifunza neno la Mungu, hawatamani kusikia Mungu anasema nini, ila wanatamani kusikia haja za mioyo yao. Ndio maana leo mtu atakuja atakwambia, akijua wewe ni nabii atakwambia nitabirie, niambie chochote cha kwangu ulichofunuliwa. Mpendwa, mimi sio mganga wa kienyeji. Ninasema kile ambacho Mungu ataniagiza niseme. Kama hajaniambia niseme kwa habari yako au kwa habari, siwezi kukwambia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Sijui kama mnanipata. Na si kila nabii anayetabiri kwamba huyo nabii ni nabii wa Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuna manabii wanatabiri na vitu vinatokea, lakini sio wa Mungu. Leo mtu akitabiri anamwamini, anahamisha imani yake, anaitoa kwa Mungu, anawekeza kwa yule mtumishi, anawekeza kwa yule nabii, kwa sababu alitabiri jambo fulani likatokea. Alitabiri kitu fulani kwenye maisha ya yule mtu au kwenye eneo fulani, akatabiri akaona kweli kimetokea. Tayari anaenda exactly. Jamani, shetani ameruhusiwa kufanya miujiza katika hizi siku za mwisho. Upate ufahamu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akupatie akili na ufahamu. Danieli 9 mstari wa 22. Haleluya. Mungu akakupe akili na ufahamu kwa jina la Yesu, ukapate kupambanua katika hizi siku za mwisho, ili usidanganyike mteule na watumishi wa uongo na manabii wa uongo na mitume wa uongo. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yule aliye na sikio akasikie neno la uzima ambalo Roho wa Mungu ayambia makanisa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nisikie mpendwa, nisikie mteule wa Bwana. Ninakwambia haya inahuzunisha sana. Inahuzunisha sana. Tunaona hapa anasema hivi, akisema enenda kwa watu hawa ukawaambie, kusikia mtasikia, wala hamtafahamu. Kwa nini? Ufahamu umefungwa. Ndio maana tunawaambia wale watu hawasikii wala hawatuelewi. Yaani mtu anakuona kama umechanganyikiwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tukiendelea hapa anasema hivi, kuona mtaona wala mtatambua. Kwa nini? Mtu huyu amekamatwa mahali. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Anasema hivi, kuona mtaona wala hamtatambua. Kwa nini? Yuko kwenye gereza, amefungwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndio maana anaona lakini hatambui. Kwa nini? Yuko gerezani. Anasikia lakini ufahamu umefungwa. Ndio anasema hamtafahamu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa nini? Utanisikia leo nafundisha lakini ufahamu wako umefungwa. Hizi ni siku za mwisho mpendwa. Nasema urudi, urejeshwe katika jina la Yesu. Fahamu zako zirejeshwe, ukamwabudu Mungu katika roho na kweli. Maana saa inakuja wamwabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, na si katika mlima huu, na si kule wapi Yerusalemu. Watamwabudu katika roho na kweli, na Bwana awatafuta watu kama hao. Mungu anawatafuta watu kama hao wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Leo natamka kwa jina la Bwana wa majeshi, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, aliyeziumba mbingu na nchi, ukafunguliwe leo, ukarejeshwe ufahamu wako, urejeshwe ile kiu na shauku ya kusoma neno, ujue thamani ya Mungu wako. Leo mtu anakaa asubuhi mpaka jioni, anaendelea na shughuli zake, hajasoma neno. Unapoamka asubuhi, amka cha kwanza, anza kusoma neno. Mungu kwanza, vingine baadaye. Na mwingine anaamka tu anaomba. Maombi ya bila neno hamna kitu. Kama unataka kuprove, weka nani? Kila siku jiwekee taratibu. Asubuhi unapoamka cha kwanza soma neno, afu kimaliza omba. Utaona hayo maombi yanakuwa very powerful. Si unatafuta kuisikia sauti ya Mungu? Si unatafuta Mungu ajifunue? Yaani kitendo cha wewe kuanza kusoma neno, ukimaliza unaingia kwenye maombi, alafu unaendelea na shughuli zako. Nakwambia hivi, kama kulikuwa kuna changamoto mahali adui alikuwa anataka kufanya mateka, lazima akuachilie. Maana neno la Mungu ni kali kuliko upanga ukatao nini? Kuwili. Lazima utoke gerezani.
Jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya. Unanisikia mteule wa Mungu? Toka huko ulikofungiwa, toka gerezani. Watu wao walioibiwa na kutekwa, hapana asemaye rudisha. Nami nasema Mungu arejeshe kiu na shauku ndani yako ya kusoma neno, ndani yako ya kuomba, ndani yako ya kumtafuta Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Leo mtu analala usiku kucha mpaka asubuhi, alafu unatamani Mungu ajifunue kwako. Kumtafuta Mungu inahitaji gharama. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Mteule uliokoka, utoke katika usingizi wa kiroho. Jamani, Yesu yuko karibu kurudi. Utoke kwenye gereza ambalo shetani amekufungia. Ndio maana utaona leo unapitia changamoto ya kiafya. Uko gerezani, afya yako iko gerezani, ndugu yangu. Toka huko kwenye hilo gereza na ukapone kwa jina la Yesu. Ukafunguliwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tutoke gerezani kwa jina la Yesu Kristo. Jamani, toka gerezani. Usikae kwenye gereza ambalo unasikia watumishi wanakutabiria kitu kinatokea ndio naamini hawa ni wa Mungu. Ndugu yangu, watakutabiria na vitatokea, lakini sio wa Mungu, ni wa shetani. Wapo katika hizi siku za mwisho, wameruhusiwa kwa sababu umeikataa kweli. Kwa hiyo Mungu ataruhusu nguvu ya upotevu. Kwa nini? Soma Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 11 pale anzia. Ataruhusu nini? Nguvu ya upotevu. Na ni nani? Mungu mwenyewe. Fungua Biblia yako. Ukikataa kweli, Mungu anaruhusu uzidi kupotea. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo angalia kitu hapa, anasema hivi, kwa maana mioyo, tunaendelea mstari wa 27, hii Matendo 28. Kwa maana mioyo ya watu hawa imepumbaa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kitendo cha moyo wako kuto kupokea taarifa, ina maana moyo wako ukiwa gerezani, ndugu yangu, moyo wako ukipumbazwa, nini kinatokea? Madhara. Masikio yao ni mazito kusikia. Masikio yanakuwa ni mazito. Tutakuhubiria acha hiki ni dhambi, masikio mazito, utasikia wala utaacha. Kwa nini? Moyo uko gerezani, moyo wako umepumbazwa, moyo wako umefanywa mateka. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo masikio yako yatakuwa nini? Mazito. Angalia kingine, macho yako yatafumbwa. Atakwambia ona pale ni hatari, hautaona. Kwa nini? Macho yamefumbwa. Haleluya. Uko mateka, shetani amekupofusha macho, huoni. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Huoni kama jinsi Bwana aonavyo. Na ukitaka kujua Mungu anatembea na mtu, anataka kutembea na mtu anayeona. Ndio maana alimwambia Yeremia, unaona nini? Akamwambia naona ufito wa mlozi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mungu anatembea na mtu anayemsikia. Mwangalie Samuel. Aliita mpaka Samuel alipoielewa. Alikuwa anasikia sauti lakini haelewi kwamba hii ni sauti ya Eli au ni sauti ya Bwana. Mpaka alipoelewa kwamba hii ni sauti ya Mungu, ndipo Mungu alitoa maagizo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo leo kuna watu wamefanywa mateka, fahamu zao zimefungwa. Na Mungu anakuita utoke katika hilo giza, urejee sasa kwa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo. Nakwambia hivi, tutakuhubiria mahali kokote shetani aliko kufunga, lazima utoke kwa jina la Yesu. Haleluya. Yaani wapende wasipende, malango ya kuzimu lazima wakuachie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Angalia hapa kitu uone mahali ambako watu wanafanywa magereza. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Cha kwanza ameibiwa. Ameibiwa ile nafasi yake kazini, ameibiwa ile nafasi yake ya kumtafuta Mungu, ameibiwa ile nafasi yake katika kusudi. Alitakiwa awe mwombaji, anaomba usiku na mchana, ile kiu imeondoka, anapata usingizi wa kiroho, analala tu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ile shauku ya kuomba haipo tena. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mwingine ameanza kuomba, shetani anamletea makwazo. Yuko na waombaji wenzake anakwazana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Unaona makwazo yanakuja, naye anaacha kuomba. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wakikukwaza, songa mbele, endelea kuomba. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wakikuzuia kwamba wakaanza kukatisha tamaa, usiweze kupeleka injili au kuhubiri, hubiri usiku na mchana.
Usiangalie mwanadamu anasema nini, angalia Mungu anasema nini. Yaani mimi hata ukawa unanisema usiku na mchana, nitamtazama Yesu, na wewe mtazame Yesu, usirudi nyuma. Haijalishi unachekwa, haijalishi unadharauliwa, haijalishi watu wanakusema ABCD, usiangalie, mwangalie Yesu. Stefano angeangalia yale mawe ingekuwaje? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Angeangalia yale mawe ingekuwaje? Mtazame Yesu. Tembea na sauti ya Mungu. Mungu anasema nini? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Toka huko kwenye hilo gereza ambalo shetani amekufungia kwa jina la Yesu. Tunaona hapa anatuambia walioibiwa na kutekwa wote wamenaswa katika mashimo, umefungiwa mahali. Wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye. Wamekuwa mateka wala hapana asemaye RUDISHA. Nami nakuambia kwa jina la Yesu, urejee sasa katika ufalme wa Mungu aliye hai. Urejee sasa, utoke kwenye sauti za kipepo, zile sauti nyingi. Utoke kwenye zile sauti za kishetani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Uifahamu kweli, nayo kweli ikakuweke nini? Huru. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mungu aachilie akili na ufahamu. Danieli 9:22. Bwana aachilie akili na ufahamu upate kuielewa sauti ya Mungu na kuipambanua na kutembea katika mapenzi ya Mungu. Nikupe siri moja. Ukimjua Mungu, yani hautakaa uambiwe na mtu fulani huyu mtumishi ni wa uongo. Yani automatic ndani Roho Mungu atakwambia hapa sio. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Toka huko kwenye gereza kwa jina la Yesu. Toka huko kwenye gereza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe uliyeibiwa shauku ya kuomba, uamke uombe sasa, ni nyakati za mwisho. Wewe ambaye umepoteza mwelekeo, umrudie Mungu aliye hai kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na kwenda kukuombea, tutaendelea wakati mwingine. Baba, katika jina la Yesu, asante Mungu kwa kunipa neema na kibali. Narudisha sifa na utukufu zikurudie wewe Mungu wangu, uketie mahali pa juu patakatifu pa enzi. Ninakuomba e Bwana Yesu, ukamfungue kila aliyefanywa mateka na shetani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Namuita kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, atoke kwenye gereza lolote. Wako watu walikuwa wanakutafuta, katika hali ya kukutafuta wakajikuta wamekengeuka, wamekuwa mateka kwa adui, wakaondolewa kwenye nafasi zao. Nami natamka kurejeshwa kwenye nafasi zao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wengine waliibiwa shauku ya kuomba, walikuwa wanaomba, walikuwa na kiu na shauku ya kutafuta. Nami natamka kwa jina la Yesu Kristo, shauku ikarejee. Kila aliyepoteza nafasi yake, kila aliyefanywa mateka, kwa jina la Yesu Kristo natamka kurejeshwa. Wengine wamepoteza afya zao, ziko kwa mateka. Natamka kwa jina la Yesu Kristo, afya zao zikarejee, ndoa zao zikarejee, maisha yao yakarejee, nafasi zao zikarejee kwa jina la Yesu Kristo. Narudisha afya kwa jina la Yesu. Narudisha afya kwa jina la Yesu. Narudisha kiu na shauku ya kuomba. Narudisha ile hali ya kumcha Bwana, ya kumtafuta Mungu ambayo ilikuwepo hapo mwanzo imepotea. Narudisha nafasi zao kwenye ndoa. Narudisha nafasi zao kwenye kazi au biashara. Narudisha nafasi zao kwenye kumtafuta Mungu. Wamrudie Mungu aliye hai. Nasema watoke mateka kwa jina la Yesu. Malango ya kuzimu yaliyowashikilia ninayaamuru kwa jina la Yesu Kristo. Haya, waachilieni watu hawa, fahamu zao zikafunguliwa kwa jina la Yesu. Popote waliposhikiliwa kwa jina la Yesu, haya fahamu zifunguke kwa damu ya Yesu. Haya fahamu zifunguke kwa jina la Yesu. Haleluya. Hori kabasindo robosika. Natamka mfungulio kwa jina la Yesu Kristo. Wale ambao ni wagonjwa wakawa wazima kwa jina la Yesu. Narejesha afya yako kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Sawa sana Yeremia 30:17.
Narejesha hiyo afya kwa jina la Yesu, ukapate pia akili na ufahamu. Danieli 9:22, ukawe na akili na ufahamu wa kupambanua mambo ya ufalme wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Natamka kufunguliwa kwako katika jina la Yesu. Toka kwenye hilo gereza ambalo shetani alikufungia kwa miaka mingi, ambalo shetani alikuzuilia kwa muda mrefu. Na amuru kwa jina la Yesu Kristo, malango ya kuzimu toka, mwachilieni mtu huyu, toka kwa jina la Yesu, toka kwenye hilo gereza, toka kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo ukafunguliwe. Natamka vile vitu ambavyo Mungu alivikusudia vikafanyike kwenye maisha yako, na ndivyo vikawe. Utoke kwenye kila gereza ambalo shetani alikufungia kwa miaka mingi. Natamka urejesho kwa damu ya Yesu Kristo, urudi sasa kwenye nafasi yako. Nasema RUDISHA kwa jina la Yesu. Nasema urejee kwa jina la Yesu. Nasema urejee kwenye nafasi yako ambayo Mungu alikusudia sawa sawa na mapenzi yake, katika jina la Yesu. Amen. Na ndivyo itakavyokuwa. Maombi yani nagonga muhuri wa Roho Mtakatifu, shetani utaweza kuyabatilisha. Baba, katika jina la Yesu, asante Mungu wa mbinguni kwa nguvu zako, kwa uweza wako, ukatende sawa sawa na mapenzi yako. Narudisha sifa na utukufu zikurudie wewe Mungu uliye hai, uketie mahali pa juu patakatifu pa enzi. Asante kwa kibali chako, asante kwa wakati huu, asante kwa majira haya Mungu. Pokea sifa, heshima na utukufu zikurudie wewe Bwana, katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki. Amina.